Kuna hii picha ambayo Zuchu kaweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Picha ambayo watu wengi bwana wamekuja hapa na kuanza kuulizana mashabiki zake kwamba vipi bwana, Zuchu kasha shika nini? Ndoa imejibu nini? Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani kutoka kwa Zuchu na Diamond Platnumz ni wapate mtoto, au sio? Watu wengi walikuwa wanawaombea sana kwenye hilo, na tunafahamu Zuchu moja kati ya ahadi zake ambazo alikuwa anamuahidi Diamond Platnumz atakapo muoa tu ni kumzalia, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa anamuomba Zuchu kuwa bwana, naomba unizalie, lakini Zuchu akawa anasema na wewe naomba unioe. Sasa Diamond Platnumz yeye katimiza la kwake aliloombwa na Zuchu, lakini Zuchu bado hajatimiza la kwake la kumzalia Diamond Platnumz. Kwa hivyo watu bwana wameona hii picha Zuchu jinsi ambavyo amebadilika mashavu na nini na nini na nini na nini. Watu bwana wakaanza kudai kabisa kuwa hapa kuna uwezekano kwamba huenda Zuchu atakuwa tayari ndoa imejibu. Ni kama ambavyo siku ya jana niweza kuletea kutoka kwa Maimartha kwamba bwana Wema Sepetu pia inasemekana anatema mate kwenye kopo. Inasemekana sasa hivi bwana Wema Sepetu anatembea na makopo kwenye gari, anatema mate kwenye makopo ni kwa sababu ni mjamzito. Kwa vichefuchefu na nini vya hapa na pale, kuchafuka roho vipo vya kutosha, au sio? Sasa watu pia wanahisi kwa Zuchu ni hivyo hivyo. Lakini pia ukiachilia mbali na Zuchu, Hamisa Mobetto pia watu wengi sana walidai kuwa na yeye bwana ni mjamzito. Timu yake ikafika mbali zaidi, wakasema ujauzito wake ni wa miezi mitatu minne. Unaona bwana. Kwa hivyo ya sasa Zuchu bwana, hapa comment kwa watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akizungumza lake. By the way, Zuchu baada ya kuwa ameposti picha aliambatanisha na wimbo. Haya bwana, alafu hapa huyu akaja akasema mbona kama unakaribia kupata kwamba unakaribia kupata ushangazi. Anasema kwamba maiwi na anasema mbona kama tunakaribia kupata shangazi maiwi. Anasema anaomba iwe kweli aisee. So huyu hapa anajiita Mamta Nihani. Anasema kwamba mbona kama tunakaribia kupata shangazi. Hawa ni madada wa Diamond Platnumz wa mitandaoni, mawifi wa mitandaoni mawifi wa online. So anasema mbona kama tunakaribia kupata shangazi bwana Maiwi, naomba iwe kweli. Akaweka emoji ya love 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 na kushukuru. It's Ada Nadra akasema kwamba kama Kuba kitu nitafurahia lakini akasema kwamba kama kuna kitu nitafurahia kama nilivyofurahia ndoa yake basi ni hicho. Naomba Mungu atuchekeche. Naomba Mungu atuchekeche. Akaweka emoji za kushukuru. So anasema kama kuna kitu atafurahia kama ambavyo alifurahia ndoa ya Zuchu basi ni Zuchu kupata mtoto. Anasema huyu shabiki kuwa atafurahia kupita maelezo. Huyu akaja akasema Amina Maiwi, akaweka emoji za kushukuru. Huyu anasema mashallah mashallah mashallah, shavu dodo, Allah kuhifadhi queen wetu, na wachawi watakufa sana kwenye wenye roho mbaya. Anasema na haters wote, akatukana hapa. Anajiita Maria. So anasema mashallah mashallah, shavu dodo, Allah kuhifadhi queen wetu, na wachawi watakufa sana wenye roho mbaya. Na haters wote. Yeye anasema kwamba nilitamani ni mtagi kibibi, bahati yake kanilima bloko, maana yule takataka hali akashiba bila kumtaja Bizuu. Anasema bibi mmoja aliyekoma kuota nywele za sirini, lakini bado ana roho mbaya, roho ya chuki, yani kama vile Zuchu akiachwa yeye anapata gunia la fedha. Anasema mjinga zake yule. So huyu hapa nadhani anamlenga Maimartha, anajiita A to Z. Anamlenga Maimartha kwamba Maimartha furaha yake ni kuachika kwa Zuchu. Maimartha raha yake ni kuona Zuchu anateseka kwenye penzi lake.
Maimartha furaha yake ni kuona Zuchu anahangaika kwenye mahusiano yake. So hapa anasema nilitamani ni mtagi lakini ndio hivyo, bahati yake alinilima block, kashani block. Maana yule takataka hali akashiba bila kumtaja Zuchu. Haya bwana. Huyu anajiita Mamani Wina. Amekuja na kucheka kweli kweli kwenye comment ambayo A to Z kai comment. Maua Davin akaja akasema mbona kama tayari hivi, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Mbona kama tayari hivi, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Fatuma akaja akasema amini Arabi. Amondi Asharoni akaja akasema kweli aisee. Yeye anasema my queen bora nimekuona, maana nilikuwa nimekumisi sana. Anajiita Hillary Rahima. Chambi Nasma akaja akasema Zuchu mbona kama lakini au basi. Mbona kama lakini basi. Au mbona kama lakini basi. So huyu hapa anasema mbona kama tayari Zuchu kuna kakitu. A to Z akaweka emoji ya love. Zaijuma akaja akaweka emoji ya love. NQT akaja akasema Zuhura wangu mimi nakupenda sana. Anajiita Hajman Khan akaweka emoji ya love. Soso Alisalmi amekuja na kuweka emoji ya love. Sani amekuja na kuweka emoji ya love. Huyu anasema my darling baby girl, your happiness is free to hell. Anasema all haters and jealous people go climb an electric wire. Mrs. Nasibu to the world. Yeye anasema kwamba your skin is glowing, mshonono wangu, my Zuchu, kipenzi changu Mrs. Nasibu kazuri. Anasema Zuchu miss you so much, cutie wangu. Mungu akulinde my love, nakupenda sana wewe. So yeah,